Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV ambao kunasikiliza na mimi Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa wote ambao mko mnasikiza matangazo yetu, na nafikiri ni wakati mzuri ambako tutakwenda kuungana kwa mambo makubwa. Kwanza ni yale ambayo yamefanyika Goma tokea ujio wa Bintou Keita, na mwakilishi wa Umoja wa Kimataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia vile ambavyo watu ambao walikimbilia kwenda kujiunga na M23 jinsi watakavyokuwa. Kuna tayari baadhi ya vitu ambavyo vimekwisha kuanza kutokea na baadhi ya Wahutu ambao wako wanalazimishwa kurudi Rwanda, wengine wanajitupa baharini, hawataki kurudi kwao. So sijui kama ni utamu wa nini wa asali ambayo wamekuwa wakizoea kuilamba Kongo inawafanya hawapendi kwenda. Wako wanalazimishwa kuingiza kwenye magari kupelekwa Rwanda, lakini wao Wahutu hawataki kwenda Rwanda. Haya ni mambo ambayo tutayajadili kwa muda huu. Kuna vitu vingine vingi ambavyo inatakiwa wote kwa pamoja tuweze kushirikiana. So hii ni Baraka1 TV ambayo kunasikiliza. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow pia, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo. Big up kwa Simu Ibagu Masaule kutoka Czech Republic, mzee wa States ya Maine kutoka USA, Biondo Kilamba Mao kutoka USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, na pia the King, the only one king from USA, King Sele huyu, na sijamsahau pia Ankisi Kandeke, Dale Tesha pia na Dafeza, wote wakiwa kunasikiza Baraka1 TV. Ejide Kizenga Tembele. Na kumbuka kwamba operation yetu Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Na unajua hii kitu tunaifanya kwa ajili ya kuweza kukutanana na ndugu zetu, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio ya tatu, sio ya nne, sio ya tano. Ni kitu ambacho kiko endelevu na tunadili sana na hivi ili kuweza kuweka mambo yote yakae sawa. Kama ushawahi kuparticipate au bado hujawahi kuparticipate, the only one way ni kwamba unatumia hiyo namba ambayo uko unaiona hapo, na hivyo utafacilitate kuweza kuwasiliana na pia kutembelea B1 TV Channel 2 ni jambo la heri pia kutunga mkono kwa upande huo ili uweze kupata na vitu vingine ambavyo viko vinaendelea DRC. Karibuni sana. Kama jinsi nilivyosema, tuanze na hili swala la ujio wa Bintou Keita Goma. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita aliingia Goma, na katika vitu ambavyo vilimtuma kuingia Goma, especially vilikuwa vitu vitatu: kuja kulia pamoja na watoto wa Goma, kuja kuona mazingira ya jinsi ya kuendelea Goma, kuja kukutanana pia na magaidi wa M23 ili kuweza kupangilia mipango ya nini ambacho kitafanyika ili mambo yaweze kwenda vile ambavyo serikali zote mbili zinatarajia kufanya. Na baada ya kuingia Goma, aliweza kukutanana na Corneille Nangaa na bande yake, kisha baadaye wakaanza kuzungumza. Katika mazungumzo yao ambayo walichukua masaa kadhaa, baada ya kuwasikiliza, kusikiza ngambo zote, message ilikuwa ni moja, ni wao kuweza kutoka Goma, kutoka Bukavu, kutoka Nyabibwe, kutoka Minova, Kichanga, Rutshuru, Bunagana, Masisi, sehemu zote ambazo wao wanazikamata waweze kuziachia haraka iwezekanavyo. Na hii sio ombi, ni sharti kutoka kwa Umoja wa Mataifa kupitia ile inawalazimisha wao pia kuweza kuondoka. Sasa katika hichi kikao ambacho walifanya, kikafanya Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa kubakia na mshangao kwamba eske kweli hii vitu biko serie kwamba tutoke ama tufanye namna gani? Message ilikuwa ni moja na clear. Baada ya kuzungumza, kuona malalamiko yenu, lakini Haya mambo mnatakiwa muyafuate kulingana na sheria na kanuni jinsi imesema. Nations Unies inasema mweze kuondoka na haikuanza leo. Marekani pia inasisitiza vile vile kwamba ni lazima muondoke, RDF wote waondoke. Kwa hiyo ambao watatoka mle ndani ni watu wa asili ya Rwanda ambao waliingia kuja kuwasaidia M23 ambao wanasema kwamba wao ni Wakongole wote sawa, lakini kwanza RDF hiyo itoke. Na wakati RDF inatoka, kuna watu wanajiuliza sasa, M23 wale ambao ni Wakongomani wataenda wapi? Eske M23 kuko Wakongole? Ya ndio kuko Wakongole. Ne wale watakuwa wako na programu ambayo itabidi waifate, na ni programu ambayo ilikuwa iko na alikuwa naiendesha alikuwa ni Thomas Lubanga nafikiri, ya programu ya PDDRCS. Hii programu ambayo inawaingiza wapiganaji ambao walikuwa porini kuwaweka katika maisha ya kawaida ya uraia. Kwa hiyo wanaendeleza maisha yao tu ya kawaida, hawata tumia tena jeshi, kwa sababu serikali ya Kongo ilikataa kabisa kurudia tena ile reinsertion na mixage ambayo zilifanyika wakati wa CNDP, wakati wa RCD, kwa sababu ile ile ndio ilikuwa iko inaleta fujo na kufanya Banyarwanda Batusi bazidi kucreate ma rebellion kila baada ya miaka kadhaa. Unaona? Sasa swali ambalo waliuliza ni kwamba sisi tutoke hapa Goma, Bukavu na sehemu zingine twende wapi? Na jibu ni simple. Ava ameingia Goma na Bukavu mlikuwa wapi? Unaona? So ni vitu ambavyo wao wenyewe walibaki na mshangao. Na ile programu yao ambayo walikuwa wanasema avant le 15 tutaingia Uvira, avant le 15 tutakuwa tushaingia Uvira, tutakuwa tushamuondoa Felix. Sababu pia kuna programu pia ambayo walikuwa wako nayo ya avant le 15 kuweza kumwassassiner Felix. Unaona? Hizi zote ziko zinapangiliwa na M23. Kwa hiyo Bintou Keita alikuwa yupo assez clair, na hivyo tunachosubiria leo tuko tarehe 14. Sasa tunasubiria kesho tuone Bakahoko wakifungasha mamilembe yao wanaanza kurudi kwao. Na kwa taarifa ambazo nimezipata kwamba yale magari hayako yanawabeba tu raia wa Kihutu, ndani yao pia wako wanabeba RDF ambao hawapendi kuonekana kwamba wako wanarudia kwa macho, kwa sababu ni aibu na ni fedhea kwao. Jinsi waliingia na jinsi wanatoka ni njia mbili tofauti. Sasa pia ili kujaribu kuficha ficha zile mambo zisionekane, wako wanatumia pia ile njia ya wakimbizi wa Kihutu kwa ajili ya kuweza kurudi kwao Rwanda. Kuhusiana na watu ambao wamejiunga na M23, hao watu watafanywa vipi? Hao watu wataishije? Mazingira yao yatakuwaje? Kwa sababu hawa ndio ambao walichangia kwa asilimia kubwa kuwauisha vijana wetu wengi maeneo mbalimbali, zaidi Goma na Bukavu. Walikuwa wanafikiria kwamba M23 haitatoka. Na ukisikia ma meetings za M23 kisi wako wanasema hatutatoka mpaka Yesu arudi. Unaona? Hapa tushaingia hivi hatutatoka. Oh, sijui hatutatoka mpaka Yesu arudie. Sasa watakuwa ni watu wa aina gani? Ndio ile ambayo nilisema kwa wale ambao watafuata utaratibu watarudishwa maisha tu ya kawaida. Sawa? Lakini sasa watabakia kuwa vikwazo kwa raia. Watabakia kuwa vikwazo kwa jamii, kwa sababu hautaridhika kumwona mtu ambaye wakati M23 iko pale alikuwa anawatesa watu wengine kwa kwenda kuwashtaki, kuwapigisha watu fimbo, watu wananyanyaswa, wanaporwa mali zao, wanabakwa watoto zao, mama zao. Kisha yule mtu unaishi naye na unajua kwamba ndio yule ambaye yuko pale na tushakuwa katika utawala wa serikali. So hawa watu watakuwa na wakati mgumu sana. Unaona? Watakuwa na wakati mgumu sana. Na raia hiyo peke ndiyo itachukua majukumu ya kuangalia kwamba tufanye nini ili kuweza kuwadhibiti hawa jamaa. Kwa sababu serikali yenyewe haiwezi ikafanya kwamba ianze kuwawinda, lakini kutakuwa kuna mpango ambao wazalendo watatumikisha. Kwa sababu wazalendo wao si ndo wanajua nini cha kufanya.
Kwa hiyo wazalendo watakuwa wako na kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya kumeki kwamba wanamaliza haya mambo ambayo yako ambayo yatabakia kwa wale watu wote ambao wanaenda kujiunga na M23. Na ndio maana pia tunakuwa tuko tunawaambia mara mingi, ndugu zangu, tamaa za muda mfupi zisiwasumbue kichwa. Unajua Kongo watu tulizoeaga kwamba kila rebellion yenye inakuja wanaingia kwa pouvoir. Sawa? Mtu akitoka tu aenda porini ana create group ya army yake, anatia fujo fujo fujo, wanamuita serikalini. So unakuta serikali watu wako na matandansi ya magrupu ya army kwenye walitokea. Wanakuwa wako na agenda nyingine yao ambao wako wanafanya. Wako wanakutanana mausiku, wanapanga mavikao ya kuzuru ile ile serikali ambayo wako wanatumikisha, ambao wako wanatumika ndani. Unaona, ndio hii ambayo ilikuja kwa CNDP, ilikuja kwa AFDL kwanza, ikaja kwa CND, kwa RCD, ikaja kwa CNDP, ikaja kwa M23 na jinsi ilivyokuja pia na hii hapa. No, donc haya mazingira yote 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 hapa yanasimamia katika misingi hii hii moja. Unapoenda kujiunga na M23, jua kwamba hauna avenir. Sawa? Na msisahau kwamba serikali ambayo iko sasa hivi tuko na mtu mwingine kabisa ambaye ni Kongole, ni patriot. Nasha kwambia hakuna negotiation, hakuna reservation, hakuna mixage. Donc nyinyi hakuna ambacho mtafaidika. Na ili kuweza kudemoralize ile ma esprit ya bademo ya kusema ke ifo mtu ajiunge mrebellion sorry, ifo mtu ajiunge mrebellion juu aje apate post, ile haitakuwa tena. Donc après hii hapa hakutakuwa tena rebellion nyingine aseme itaingia porini ije ianze vita kisha waingie mserikali, haitakuwa, kwa sababu kama M23 hii ya leo haikuingizwa mserikali, donc zingine zote hazitaingia kama serikali, na ndo tutakwenda kufunga ukurasa rebellion Kongo hazitakuanga tena. Ya, kwa hiyo ndo mazingira ambayo hayo ambayo yako yanaendelea kwa sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bintou Keita amemaliza kwake, kwa hiyo ni kusubiria sasa wa jamaa kesho, si kesho? Subiri kesho tuone makahoko jinsi wako wanarudi. Na kama hawakutoka kesho juu babu yao wa kazi sasa hivi tunasikia huo mara ni mgonjwa, Kagame sijui analazwa. Analazwa hata aenda Marekani. Kuna mtu mmoja anaandikia anasema kama Kagame analazwa baende bamkamate bamnyanyue bampandishe mwavio aende asinye juu jamaa acha zoea kukwepa kusenye ama walete ile makaratasi kwa hospitali. Kagame ni gangi sana Kagame. Kagame ni bandi. Serikali yake nani, wizara ya mambo ya nje Bwana Olivier kama Nduhungirehe anasema kuna watu ambao wako wanaanza kutoa taarifa za mzee wetu. Ni kweli mzee wetu kwa sasa hivi afya yake haiko nzuri, lakini hatumaanishi kwamba hatutaenda kuparticipate kusinyatire ya makoro ya amani Washington, lakini hali ya mzee haiko sawa. Ushasikia kama mtu anaanza kusema hivyo, donc kuna kitu hapa ambacho wanataka wakitengeneze, unaona. Lakini sinyatire lazima zitafanyika na Lekens jamaa wataanza kuondoka. So hiyo ndio jambo ambalo linatakiwa liweze kushughulikiwa kwa makini sana, na wote mnakaa mnajua hivyo. Na kama haikutokea hapo sasa, ndo itabidi sasa serikali iweze kutumikisha nguvu nyingine juu wazalendo na wao pia walikuwa wanasubiria Lekens mpaka Levent. Kama hawakutoka kuanzia hapo, wataanzisha sasa maoperesheni ya direct. Unaona? Ya hii tutakuja kusikiza saa 9 kwa sababu nimepata ujumbe nyeti sana. Haina haja ya kuuficha, huu inabidi ni wawekeni. Na inabidi musikilize. Kama wao hawakutoka Lekenzi, kwa hiyo sasa na sisi tunaanza maoperesheni kama Nyola direct, kwa sababu na wao pia wamesema baada ya ile Kenzi wametoa zingine siku 20. Ushasikia? Sasa kabla wao hawajaanza itabidi sisi tuanze. Kwa hiyo mambo bado yangali moto sana. Tusubirie tu kama wataenda.
Inaishia pale. Kama waendi, kila mtu sasa anaanza winda mwenzake. So hii ni B1 TV, nafikiri tuishie kwanza hapa kwa sasa hivi, mengine tukutane saa 9 ambako tutajadili haya ambayo tumekuwa tunayazungumza sana. Big up kwa wote ambao wako Australia, ambao wako Canada, ambao wako USA, ambao wako Central pamoja na East Africa na South Africa pia. Kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Usikose kushare pia na kusubscribe na kulike Baraka1 TV.